Bondia Karim H Saidi aka KARIM MANDONGA amepata ushindi wa TKO raundi ya 4 ilikuwa katika pambano ambalo limefanyika usiku wa kuamkia Agosti 28 katika pambano ambalo limefanyika huko mkoani Kigoma dhidi ya bondia Suti Mdudu kama anavyojiita yeye mwenyewe, katika pambano ambalo lilikuwa ni raundi 8. Pambano ambalo hilo kama nilivyokuambia bondia KARIM MANDONGA ye ameibuka kidedea katika pambano hilo la uzito wa kati kwa kumchapa huyo mdudu kwa TKO ama technical knockout ya raundi ya 4. Pambano hilo limechezwa huko mkoani Kigoma katika fukwe za Ziwa Tanganyika Kidiama, huku mashabiki wa mchezo huo wa ngumi katika mkoa wa Kigoma wakijitokeza kwa wingi kutazama pambano hilo. Kumbuka weekend iliyopita bondia KARIM MANDONGA pia alishinda pambano lake kwa KO ya raundi ya kwanza katika pambano ambayo ilikuwa ni siku maalum ya kuhamasisha watu kujitokeza kwa ajili ya kushiriki zoezi la sensa linaendelea hapa nchini Tanzania katika mikoa mbalimbali, na kulikuwepo na burudani kadha wa kadha. Burudani iliyovutia ni ile ya KARIM MANDONGA alipomchakaza kwa KO mpinzani wake katika pambano hilo. Lakini Septemba 24 KARIM MANDONGA atapanda ulingoni mkoani Mtwara katika pambano la Ubabe Ubabe season 2. Sasa utaona kwa jinsi gani KARIM MANDONGA alivyokuwa na mapambano mfululizo weekend kwa weekend. Weekend iliyopita akipigana na weekend hii pia akipigana. Imekuwa kama show sasa za muziki, kila weekend bondia KARIM MANDONGA anapigana. Kwa hiyo ndio hivyo, yeye mwenyewe anasema kwamba sasa mnaongea vibaya kuhusu mimi kupigana, mnataka nirudi Msamvu kupiga ndebe? Aliandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram siku chache zilizopita kwa wale wote ambao wanaenda kinyume na kile ambacho amekuwa akikifanya. Kumbuka KARIM MANDONGA, mapambano ambayo yamempatia umaarufu ni ile aliyocheza na Magambo Christopher alipopoteza kwa KO, lakini lingine akipoteza pia kwa KO dhidi ya bondia Shabani Kaoneka. Mapambano yote mawili hayo yamepigwa, na kinachompa umaarufu bondia KARIM MANDONGA ni zile tambo zake, kwa kuwa anajitamba sana. Siku ya pambano ndio hivyo anapigwa na kipigo kikali zaidi. Kwa hiyo ametokea kujipatia umaarufu kwa design hiyo, watu mbalimbali wakijitokeza na kusema kwamba wao ni mashabiki damu wa bondia huyo KARIM MANDONGA, atakitokea akipigwa mara ngapi au ataafia ulingoni, sisi ni mashabiki wake tu, wakijiita Team Mandonga. Na moja ya mashabiki wa Team Mandonga si mwingine ni bondia HassanMwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, kwa sasa anafahamika kama Power Punch, ambaye yeye pia amejitokeza na kusema yeye ni mshabiki wa bondia huyo KARIM MANDONGA. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, bondia HassanMwakinyo mara baada ya pambano hilo la bondia KARIM MANDONGA la usiku wa kuamkia tarehe 28 mwezi wa 8, bondia HassanMwakinyo ameandika katika Insta story akizungumza kwamba tunawaomba makocha wa Mandonga musiwe serious sana katika training. Sisi kama mashabiki wa Mandonga huwa tunaumia sana mtu kazi akishinda, akiweka na vialama vya kucheka, sio ahadi zake kwetu, akitania hivyo bondia HassanMwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Ndio hivyo mashabiki wa KARIM MANDONGA, mmojawapo ni bondia HassanMwakinyo aka Tanzania Tornado Kimbunga kutoka nchini Tanzania, au kwa sasa anafahamika kama Power Punch. HassanMwakinyo naye anajiandaa na pambano dhidi ya bondia LiamSmith, pambano lililochezwa Septemba 3 mwaka huu huko Liverpool, Uingereza. Pambano hilo dhidi ya LiamSmith litaonyeshwa na kituo cha Azam TV kwa hapa nchini Tanzania, lakini litaonyeshwa moja kwa moja pia na kituo cha Sky Sport. Ni pambano kubwa kabisa. Ndio hivyo bondia HassanMwakinyo akitania naye katika ukurasa wake wa Instagram katika posti hiyo juu ya pambano hilo la bondia KARIM MANDONGA ambaye ametokea kushinda pia. Kumbuka bondia KARIM MANDONGA ni bondia ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kutokana na mapambano yake ya kupigwa mara kwa mara, lakini kama nilivyokuambia, kabla ya kuingia ulingoni anakuwa akiweka tambo, lakini akiingia ulingoni anachapika. Lakini kwa sasa anaonekana akiwa ameshinda mapambano mawili mfululizo, tena akiwa akishinda kwa KO. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, KARIM MANDONGA mara baada ya ushindi huo aliweka katika Insta story kwamba tumeshinda ushindi mkubwa, Kigoma mwenzenu kazalilisha jeshi la taifa TKO raundi ya 4, akiandika hivyo bondia Karim Mandonga kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Katika posti nyingine aliandika kwamba jeshi, akiweka na vialama vya kucheka, akimtagi Captain Mwanta na kusema kwamba njoo uone huku tulichomfanya mjeshi kama ngoma, akiandika hivyo. Kutokana na kauli yake ile tutampiga mtu kama ngoma, mapambano yake bondia huyo Karim Mandonga amekuwa na kauli hiyo, na akiweka posti ama video akiwa anaonekana kamchapa ngumi mmoja hivi bondia huyu na kudondoka katika kamba katika pambano hilo. Na watu mbalimbali katika komenti wakija katika Instagram account ya bondia Karim Mandonga, Timos Colnard akisema kwamba kama ngoma, akimwandikia hivyo bondia huyo Karim Mandonga kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Mr Sound Morogoro, Team Mandonga utapigwa mtu kama ngoma, watu wakimkubali bondia Karim Mandonga kutokana na kichapo iko alichokitoa. Mwingine anasema kwamba mtu kazi umepatia hapo, akimpongeza, anaitwa Chebe nako huyo. Yaani atapigwa mtu kama ngoma, mwanaume Ali ameandika hivyo, anaitwa Kila Folil. Mwingine anasema kwamba mtu anapigwa kama ngoma, mambo ni moto, Team Mandonga tujuane, anaitwa Arusha. Watu wanaonekana wakimkubali bondia Karim Mandonga kutokana na vichapo ambavyo amekuwa akiwapa watu wawili kutoka mapambano yake yaliyopigwa yale yaliyompatia umaarufu zaidi. Na watu mbalimbali wakiandika katika ukurasa wake wa Instagram, mtu kazi, akiweka na vialama vya mikono juu, anaitwa Mr Mwanya, huyu anajiita hivyo. Nilisema ushindi ni wetu, anaitwa Official Isabella huyu. Ameshatupwa ziwani au tunamzika, anaitwa KDTZ. Hakuna atakayekubali pambano na wewe kwa siku za hivi karibuni kwa kupigwa huko, akiweka na vialama vya kopa, anaitwa Ramadhani Yusufu huyu. Kama ngoma hatari hiyo, anaitwa maarufu akijiita hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Karim Mandonga. Wewe Mandonga mtu kazi, anaitwa Bro Omi huyu, akimwandikia hivyo bondia Karim Mandonga kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Tuko pamoja mpaka siku akiandika mpaka siku anakuwa katika uringo, akiweka na vialama vya kucheka, anaitwa Simba Group Fans huyu anajiita hivyo. Bravo Mandonga, anaitwa Knowledge Parking. Watu mbalimbali wakimwandikia bondia Karim Mandonga kutokana na ushindi huo aliopata usiku wa kuamkia tarehe 28 katika pambano lililofanyika huko mkoani Kigoma. Nini mtazamo wako kutokana na hiki ambacho anakifanya bondia Karim Mandonga kwa siku za hivi karibuni kwa kupata ushindi? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia unazitazama hapo video za Karim Mandonga akimchakaza bondia huyo kutoka Kigoma. Tujadiliane kuhusiana na hilo katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Z.